Juzi maaskofu viongozi wa makanisa walikuja pamoja na wakasema kwamba wanataka kupiga marufuku wanasiasa kuingia kwa makanisa na kupeleka siasa ndani ya kanisa. Na mimi nataka kusema kwamba ninaunga mkono kabisa hiyo mpango. The reality is this, that the church is sacred and we are supposed to go there in reverence of our Creator. And when people go there and start hurling insults at each other, then it diminishes the responsibilities given to our church leaders and also the responsibilities given to us as leaders. If we want to campaign, we can campaign anywhere. I am in a school. I have spoken to students. I am addressing the media in the absence of the students. Why do you want to go to a church congregation and take your dirty political fights there? And then my governor Machakos the other day alisema kuna watu wanaitwa, aliita malaya ya siasa, lakini mimi singependa kutumia hiyo lugha yake. Lakini ukweli ni kwamba clearly there are people who have lost it. Wakienda kwa Wakorino wanavaa kilemba, wakienda kwa Waislamu wanavaa kanzu, wakienda kwa Catholic wanataka kuvaa ile inavaliwa na Pope ama inavaliwa na bishop ama archbishop. Is a shame. Wewe mbona unavaa nguo za viongozi wa kanisa na you are a sinner? Some of them ni wezi, wezi wakubwa kabisa wa ajabu, wanajulikana, wameiba hii nchi karibu wamemaliza. Sasa when you go to church, mimi ukivaa uniform ya kanisa yangu, hata hiyo kanisa nitahama. Surely let us respect the Lord, let us respect our Creator, let us respect the church. And I'm also in support because when I said this before, I said it is important for people to note, it is not just the church building, even the pulpit set up in funerals is also a church by itself and must also be respected. We've seen leaders in this country actually fighting kung fu inside a church when they are having a funeral. Watu wanapigana kama wamesahau, wanapigana karate hapo, wanasahau nini imewapeleka pale. Surely let us, why can't we just be God fearing as a nation and respect ourselves and respect the people that elected us and respect the church so that we do not continue in this manner. So I support the church and I want to urge that the church be very strict. And I said this last week. I said on Monday mutaona media reports ya watu wakiwa kanisani na mumeona jana jioni, leo watu wanazunguka makanisa, the same same thing they have been doing. I mean the reality is that Kenyans must also take note. Na mjue hivi, wale viongozi wanakuja kwa makanisa wanachochea mambo ya chuki, wanatoka kwa soko. Mtu ametoka kwa kanisa ati amepiga magoti aombewe, akitoka kwa ile soko iko hapo karibu, anaanza kutukanana, anaanza kuongea mambo machafu. Alafu ile zaidi mbaya ni kushikanisha watu corona. Watu wanajua corona iko. Surely when we tell our students here in school, keep social distance, behave yourselves, muwe na nidhamu. Alafu kiongozi, viongozi, including even up to the second highest office in the country, unaona president, deputy president, ako na jina president, anasimamisha watu wamezunguka gari yake, wameizingira, wameguzana, shingo imeguzana na ingine, mdomo inashikana na ingine, alafu anafurahia hiyo, na hiyo ni corona ina spread. Surely why do you want to destroy this country? Kama mtashikisha watu corona wote, nani atatupigia kura 2022? Can we let us now reach that point where we respect our nation and respect ourselves as leaders, ndio tuende mbele kama nchi.